Marekani imehusisha wadukuzi wanaoungwa mkono na Korea Kaskazini na wizi mkubwa wa fedha mtandaoni wenye thamani ya USD milioni 615 kutoka kwa wachezaji wa mchezo maarufu wa mitandaoni Axie Infinity mwezi Machi, na udukuzi huo unatajwa kuwa huenda ukawa moja ya matukio makubwa zaidi kuwahi kutokea katika ulimwengu wa fedha za kimitandao. Maafisa wa FBI nchini Marekani wanasema walihusisha uhalifu huo na kundi linaloitwa Lazaro linalomilikiwa na kudhibitiwa na ofisi kuu ya kijasusi ya Korea Kaskazini. Kupitia uchunguzi wetu tulithibitisha alipata sifa mbaya mwaka 2014 baada ya kushutumiwa na kudukua picha za Sony na kuvujisha data za siri hadharani. Jopo la Umoja wa Mataifa linalofuatilia vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini limeishutumu nchi hiyo kwa kutumia fedha zilizoibwa kusaidia mipango yake ya nyuklia na makombora ya ballistic kama njia ya kuepuka vikwazo vya kimataifa. Marekani inafahamu kwamba Korea Kaskazini imezidi kutegemea shughuli haramu ikiwa ni pamoja na uhalifu wa kimitandao, kuzalisha mapato kwa silaha zake na maangamizi na programu za makombora ya ballistic, wakati inajaribu kukwepa vikwazo vikali vya Marekani na Umoja wa Mataifa. Nini maoni yako kupitia tukio hili la Korea Kaskazini kuhusishwa na kuiba USD milioni 615? Tutumie maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram Inkmedia TZ, TikTok Inkmedia TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata updates zetu mbalimbali.